Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trend TV, miongoni mwa couple ambazo zinapendwa sana lakini pia ni couple ambazo maarufu sana Tanzania ni ANKOO ZUMO pamoja na mke wake. ANKOO ZUMO, salamu alaikum.
Mambo.
Kheri.
Heri shehe wangu.
Shemeji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kheri.
Kheri.
Eh bana, Six, naomba uonyeshe kuanzia juu mpaka chini walivyopendeza kwanza, alafu Watanzania waweze kuwaona. Umeona bana, miongoni mwa couple ambazo zinafuatiliwa sana ni couple hii. Bana, mara mwisho mimi tunakutana tulikuwa tuko watatu by the way. So far kabla tujaingia huko, kwanza nataka nifahamu maendeleo vipi sasa hivi, mko poa kabisa na wife eh?
Ah, si tuko poa. Tuko fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Mdogo wetu Mai, anko wetu Maya, jambo?
Uko poa jambo.
Kwa shwari kabisa. Bwana wewe ndo mama, mara nyingi mama ndo anahusika sana mtoto wake. Tumeona juzi kati Mai akichukua tuzo. Nataka nifahamu ile tuzo ni tuzo gani kwanza?
Ile pale ilikuwa ni tuzo zilizoandaliwa kwa ajili ya kuwapa watu motisha ya kuendelea kufanya kazi. Kulikuwa na watu ambao walichukua tuzo kwa ajili ya utendaji kazi wao mzuri, uhamasisho kwenye jamii, vitu vingi, uigizaji bora, umeona yani ile haso muda mrefu. Ya, kwa hiyo na yeye alichukua katika mtoto mdogo mpambanaji katika sanaa ndo akapewa yeye.
Kwako ANKOO ZUMO kama baba, ile inakuletea picha gani, ina maana gani kwa mtoto wako?
Ah, ile ni nzuri kwa sababu kipindi hicho wakati hatujawa wasanii tulikuwa mashabiki. Tuzo tulikuwa tunajisikia raha sana mashabiki kuona wasanii wetu tunawakubali wanapewa tuzo. Lakini kipindi ambacho tumeingia sisi mambo ya tuzo tuzo yalikuwa yamedorola kiukweli. Kukawa hakuna tena matuzo tuzo, tulikuwa tunategemea wengi, tulikuwa tunategemea Azam kipindi kile, Kili zile zikawa tena zikawa hazipo, hatujajua kwa nini. Lakini kiukweli tuzo ni kizuri. Yaani hata kama tuzo mtu unapewa tu kiatu, lakini tu tuzo hii kwa sababu ya jitihada za kazi zako, waga wasanii tunafurahi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninachosema ni kwamba nashukuru tu muandaaji wa tuzo zile. Imekuwa mara ya kwanza kwetu, yeye ni mara ya kwanza kwake kuandaa zile tuzo, na sisi mara ya kwanza kwetu kuchukua ile tuzo. Naam.
Message gani mtu akikutumia WhatsApp hawezi kuijibu kabisa kwanza?
Siwezi kujibu kabisa hata kidogo. Ipi vile? Message ambayo mimi sijibugi kwenye WhatsApp ipi vipi?
Message gani kabisa akitumia ANKOO ZUMO WhatsApp hawezi kuijibu kabisa?
Kwa kweli sijui.
Najibu message zote isipokuwa ile mambo vipi? Poa. Shwari? Najibu shwari. Salama? Salama. Mtu simjui. Nikuombe kitu? Yaani mtu anyooki yani moja kwa moja. Unaona eh? Sasa kishasikia tu nikiombe kitu mimi nakuwa nakasirika tena, nakuwa naona huyu mtu tena ndugu yangu anataka nipoteze muda. Lakini message zote najibu kutokana na swali litakaloulizwa.
Shemeji, message zipi hawezi kujibu kabisa?
Zote najibu. Zote. Inategemea tu utaniuliza vipi, nitakujibu vile utakaponiuliza.
Pengine watu wanajiuliza ANKOO ZUMO na mkewe ni miongoni mwa ndoa watu maarufu ambao wamedumu mpaka hivi sasa. Tunaona watu maarufu wengine wakioana wanawahi kuvunja mahusiano yao. Siri ni nini hasa mpaka hivi sasa bado mpo katika ndoa na bado tunawaombea kheri mbeleni?
Unajua mapenzi yanatawala kila kitu. Mtu ukipenda unakuwa vitu vingine vinakuwa si rahisi kuingia. Ina maana ukiwa unampenda mtu majungu si rahisi kuingia, ama yule ambaye unampenda akikukwaza, unaona unachukulia tu lile ambalo kakukwaza. Yaani kikubwa ni mapenzi yakitawala. Vitu vingine si rahisi kuingia, iwe majungu, iwe kugombana, iwe kila kitu. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri naona ni mapenzi tu yamekuwa makubwa. Vile vile kutozuzuka na umaarufu tuliokuwa nao. Kwamba yani mimi maarufu, mademu wengi watani DM na nini, lakini nisizuzuke nao sababu binadamu tofauti tupo tofauti. Kweli kwangu mimi wapo wanaume ambao wananizidi kwa Habiba, lakini na mimi vile vile kwake wapo wasichana ambao mimi wanamzidi. Unaona eh? Lakini sasa ukishasema kwamba mimi nimempenda mke wangu, tumepambana kimaisha, tumehaso kweli kweli, basi kitu chochote kitakachokuja mbele hakituweza kututenganisha, labda kifo. Ni hivyo.
Kwa hiyo ANKOO ZUMO, DM zipo nyingi sana za wanawake ambao wanakufuata.
Yeah, zipo. Hakuna msanii ambaye hana madm mengi. Kila msanii ambaye maarufu yeyote.
Za kutongozwa namaanisha.
Yeah?
Unatongozwaga DM kama kawaida?
Sisemi kama kutongozwa, unajua utu uzima, au sio? Mtu anavyozungumza, anachokihitaji unakijua. Kwa neno lile kutongoza naomba tusilizungumze, lakini unaona kabisa kwamba anaitaka nini.
Shemeji kwako. Huaga unaingia katika Instagram ya ANKOO ZUMO na kukagua DM za watu.
Naingia. Naingiaga.
DM gani ambazo ushawahi kuziona watu wanamng'ang'ana? Ushakutana na DM ya mtu maarufu yote anamtongoza ANKOO ZUMO?
Mtu maarufu? Hapana, sijaona. Sijaona.
Lakini wapo vizabizabina kibao ambao wanamfuata DM.
Sijui kama wanaitwa vizabizabina.
Sio vizabizabina, mademu.
Mimi sijui.
Sio vizabizabina, ni mademu wale watoto wa watu binadamu. Hamna kizabizabina, binadamu kama kawaida.
Wao wanampataga DM.
Nani mimi?
Wanampataga DM.
Wanakuja. Wanakuja tu.
Vipi ni unapataga DM na watu, baadhi ya watu akikwambia bwana Habiba unajua hiki na kile.
Kwamba nifuatwe na mtu aniambie hivi na hivi. Yaani au mimi hapa. Wananiambia. Wananiambia.
ANKOO ZUMO ushawahi kumind shemeji kwa sababu kuna DM alitumiwa ya mtu akimtongoza?
DM zikija huwezi kumind, labda kumind kutokana na majibu yako. Sababu unajua siku zote wanandoa wote hakuna mke asiyetongozwa mpaka leo. Na hakuna wa kumwamini, anaweza akatongozwa hata na shehe, akatongozwa na shemeji yake. Unaona kila mtu. Na upande mwingine wanawake, wanaume sisi kila siku tunatongozwa, au sio? Isipokuwa sasa wewe utakavyochukulia. Ukichukulia kwamba mimi nimetongozwa kutokana na jinsi nilivyo, basi ni kumjibu kwamba mimi sihitaji hivyo unavyotaka. Ugomvi unakuja pale unavyotongozwa, alafu na wewe mwenyewe unakuwa unakubali ama unaonyesha dalili zozote za kukubali. Kwa hiyo mke ataona ama mimi nitaona, ndio ugomvi unakuja hapo, lakini haijawahi kutokea hiyo. Kote amani tupu. DM zipo, lakini hatujawahi kuona mambo kama hayo.
Pengine watu wanajiuliza hivi sasa, back in the day kama miezi miwili nyuma iliyopita, ulikuwa una skendo ya kuwa na Sala as mchepuko. Ukaja ukatokea sawa kwamba sio mchepuko wako. Ile pale mpaka hivi sasa imekuathiri kitu gani?
Ile haijaniathiri kwa sababu hamna ukweli yoyote. Hamna ukweli yoyote. Yaani mambo ya michepuko chepuko haya sinaga. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nakuwa sina pressure hata kama ikitokea amehisi ama kuna vitu ambavyo vingine vinatokea ndio kama hivyo. Unajua saa nyingine inaweza ikawa demu labda anakutaka, au sio? Akaonyesha dalili zote, lakini wewe ukawa unamchukulia, sababu wanawake wenyewe wanajuana. Hata sisi wanaume anaweza kwambia bwana mume wangu fulani kaniambia hivi na hivi na hivi. Kwa vile mimi mwanamume najua, namwambia bwana huyu anakutaka. Hata mwanamke anaweza kaona dalili kwa mwanamke mwenzie akasema mume wangu huyu anakutaka, lakini sisi tuko na ananitaka vipi, mbona hajanitongoza? Unaona eh? Kwa hiyo kwa upande wa Salha hamna chochote ambacho kilichotokea, hamna, hakukuwa na chochote na hamna vitu kama hiyo. Na haitokei hata bahati mbaya.
Mimi naomba ni switch kidogo nihamie kwa shemeji na maswali mengi pia kwake. Shemu, ile kitu baada ya kutokea pale, Sala hivi na hivi kwako wewe imekuathiri vipi?
Hapana, haijaniathiri kitu chochote. Kikubwa ambacho nilichogundua kwamba watu wanapenda uhusiano wetu. Yeah, kwamba hawataki mtu mwingine yote aingilie kati. Hicho ndicho kigundua, ni upendo kwao. Yeah.
Nataka nifahamu ikitokea ANKOO ZUMO siku nyingine anakufuata serious, bana mke wangu Habiba, unajua kuna mwana fulani nimemwona nataka nimuongeze mke wa pili. Milango iko wazi kwa ANKOO ZUMO kuwa mke wa pili.
Nitamsaidia katika prosesi za ndoa.
Utamsaidia?
Nitamsaidia.
ANKOO ZUMO, umesikia maneno hayo?
Anasema?
Kama ikitokea umepata mke wa pili, atakusaidia prosesi za ndoa.
Mimi nitakuwa mke wa pili, atanitafutia yeye, mimi siwezi kutafuta.
Hebu tuambie, una mpango wa kuongeza mke wa pili mpaka hivi sasa?
Sina mpango huo.
Pengine watu wanajaji, Mai, kwa nini hawaji wenzake Mai?
Kwa nini?
Hawaji wenzake?
Wenzake wapo, wanakuja, wapo. Wapo.
Wadogo zake. Wadogo zake watakuja wengi.
Au ndio mna plan na wao waje kuwa maarufu mbeleni?
Kila mmoja na anachokitaka. Mmoja
Sababu hata mai mwenyewe kalilia mwenyewe yule. Sasa hatujataka sisi awe vile.
Kwa kila mmoja anachokitaka tutampa hicho hicho.
Kitu gani haukipendi kutoka kwa ANKOO ZUMO kabisa mnapokuwa nyumbani mko bored?
Tukiwa nyumbani anapenda sana kushinda ndani na simu. Hicho ndo sikipendi.
Kitu gani hukipendi kutoka kwa Habiba mnapokuwa nyumbani?
Yeye akasema mimi anapenda nini?
Kwa busy na simu.
Wewe.
Nataka nisikie kwanza. Akasemaje mimi upendi nini?
Kushinda ndani na simu.
Shindana na simu za simu si ofisi na wewe mimi na simu nini?
Ni kweli.
Basi haina shida. Kwanza leo usishinde ndani na simu nitazurula.
Kitu gani ukipendi kutoka kwa Habiba kabisa mnapokuwa nyumbani mmetulia?
Ubishi mbishi tu, ubishi ubishi.
Kwani Habiba shabiki wa timu gani?
Huyu bwana anataka ile kitu yake hata sijui mpaka leo yani.
Sasa ni Simba au Yanga?
Mimi mwenyewe sijielewi, anajikuta tu huko nipo huko nipo.
Nataka nifahamu ngoma ya mwisho ya kudownload katika simu yako ilikuwa ngoma ya nani?
Ilikuwa nani? Ya mwisho Lava Lava.
Ngoma ipi hiyo?
Ya nani nini inaitwaje ile?
Hii mpya.
Achana hii mpya kabisa ile ya Limba na Mbosso, ile ya Fit Mbosso.
Basi tu.
Basi tu.
Nini basi tu.
Nyimbo za Lavalava nazipenda. Unajua nyimbo zake za kipwani. Lavalava, Mbosso, Kiba. Unaona nyimbo zao za pwani pwani. Pamoja na kina Mzee Yusuf na nani? Nyimbo zao za kipwani pwani. Sasa ni mazingira ambayo mimi nimekulia, kwa hiyo naona kama wananikumbusha home tu.
Hapa kuna Nandy, kuna Zuchu, kuna Maua Sama, kuna Malkia Kalini. Tuzo yenu mnampa nani msanii bora wa kike Tanzania mwaka huu?
Maua Sama. Japokuwa wote nawapenda lakini zaidi Maua Sama
Moyo wanafahamu kwa wananichanganya yani kusema kweli, kusema mpaka siwezi hata kujibu. Yani naweza nikasema nitawapa wote kwa pamoja, yani kama tuzo inagawana wagawane. Maana wote wakali walionitajia.
Lazima mmoja apate.
penda.
Lazima mmoja apate.
Lazima mmoja apate. Kati ya nani tena rudia?
Kati ya Nandy, Zuchu, Maua Sama, Malkia Kalini.
Dadeki. Hasa kwa vile Biba Zumo anampelekea Maua Sama, ambao mimi nataka nimpelekee huyo huyo. Mimi tiani wenyewe wananisikia ujue. Alafu kila mtu namkubali na ananikubali. Bwana mimi siwezi kujibu bwana. Mimi wote wa kwangu.
Wewe ndio coordinator wa show. Katika ile show yetu kuna Alikiba, kuna Diamond Platnumz. Wewe ndio coordinator. Afu ila sasa lazima mmoja apande. Watu ushawaambia unampa nani apande kwenye stage show yako, na wewe ndio coordinator wa show. Alikiba na Diamond.
Katika nyimbo kuna kuwa na chorus, kuna chorus moja, kuna kuwa na verse mbili mbili katika nyimbo, sawa? Kwa vile ninavyowapenda wote, nitataka kila mtu aimbe verse moja moja. Kwa hiyo apande.
Mmoja lazima apande tu, mmoja lazima apande ili show ifungwe, ijulikane nani anapanda.
Kwa mfano akipanda Diamond isabidi aimbe Jeje. Alikiba isabidi aimbe Dodo mfano.
Anatakiwa apande mmoja tu.
Jeje verse ya kwanza, verse ya pili Dodo. Wote wapande kuna deki. Sitaki apande mmoja. Yaani Kiba na Mondi mimi nataka kufanya vitu kwa pamoja.
Kitu gani unakichukia kwa Instagram?
Alafu
Kitu gani ambacho unakichukia kutoka kwenye Instagram?
Ninachokichukia kufundisha na kulea tu, unajua. Yaani mimi mwanangu nimelea huko. Wewe mimi na watoto wangapi? Watoto wangapi? Watoto wanne. Nimelea mwenyewe na kuja hapa tena watu wanajifanya tu wao ndio wanajua sana kulea. Mikelele kibao nini? Wanazingua wakati mwingine, ila fresh tu kwa sababu vitu ambavyo vingine wanavyokataza vinakatazika, lakini kuna wengine unaona kabisa hii ndai.
Haba na haba hujaza kibaba. Kwa Kiingereza tunaiwekaje shemeji?
Little and little is full.
Hivyo hivyo.
Baba mkanye mwanao kwa Kiingereza tunawekaje? Baba mkanye mwanao kwa Kiingereza tunawekaje?
Sema kweli hata sijui. Sijui.
Baba mkanye mwanao.
Baba mkanye mwanao, sijui. Labda father warning your nani? Your kama mtoto daughter, kama mkubwa boy baby, kama nini hivyo.
Okay, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
1961.
Tumetimiza miaka mingapi ya uhuru?
Mpaka sasa hivi. Mara yangu ya mwisho kufuatilia ilikuwa 50. Sema kutoka hapo dunia kanipiga, sikumbuki kiukweli.
Hivi ni Tanzania au Tanganyika ilipata uhuru?
Ilikuwa Tanganyika.
Sasa mbona unasema Tanzania?
Kumbe uliuliza Tanzania. Wewe Tanzania ni Tanganyika Tanzania tu. Tutagombana ukipost hilo hunioji mpaka unaacha kazi kuna nini nakwambia mapema. Nini hiyo Tanzania?
Shemeji, 500 zamani kwa kuna alama gani pale? Nyuma kwa kuna jengo, mbele kwa kuna alama ya mnyama gani?
Mbogo.
Logo, una hakika?
No, ni nyoka sio mnyama yule.
Nyoko, una hakika?
Ni nyoka.
Onyesha kwenye simu.
500.
Kwenye simu sina hiyo.
Sio nyati kweli?
500 ya zamani.
Nyati.
Ya, ni nyati. Nyati, eh.
Una hakika?
Ndio.
Mwisho cha kuambia Tanzania juu ya kapo yenu.
Kapo yetu sisi ni kapo nzuri sana, wenyewe tumependana, tunapendezana, na mpango wa kusema labda kuachana haupo. Mpango wa kuachana haupo.
Wasikie shemeji vizuri.
Wazi tu kikipande. Na mpango wa kusema labda kuoa mke wa pili kwa sasa haupo, labda baadaye kuna mambo fani fani hivi yakiongezeka ndo nitaoa, lakini bado. Kwa hiyo ni kwamba tunapendana kwa ufupi. Tunaomba dua zenu.
Tumalizie yote, shamvesha nyota cheo chake.
Naam.
Shamvesha nyota, malizia.
Na ushamvesha nyota? Yaani hilo
Kikubwa ni mapenzi.
Shamvesha cheo chake kikubwa.
Le shairi la nani?
Muombe mpenzi wako, shamvesha nyota.
Cheo chake kikubwa ni mapenzi. Cheo chake kikubwa ni mapenzi. Kanjaza kafanye? Kaniweka pabaya. Sijui.
Na kutahadharisha. Simu za usiku punguza.
Unahatarisha.
Penzi langu moto kunguza.
Fulani nishamsahau.
Bwana, shukran sana. By the way, alikuwa ni ANKOO ZUMO na mke wake. Hii ni Bongo Trend TV, behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa from the MC naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Behind of the camera kwa Mnyamwezi kabisa anaitwa Stani 60. We out now till next time. This is how we do.